Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte ni kama vile amekuja kwa ajili ya mapambano ya vita na hasimu yoyote ambaye ni yupo dhidi ya NATO. Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte siku ya leo Jumatano ya Januari 15 amesema kwamba njia bora ya kuzuia vita ni kujiandaa kwa ajili ya vita na kwamba mataifa ya NATO yanapaswa kubadilisha mawazo yao kwa wakati wa vita. Anasema, ili kuzuia vita tunahitaji kuandaa kwa hilo. Ni wakati wa kuhamia mawazo ya kila mtu katika vita, na hii ina maana tunahitaji kufanya ulinzi wetu kuwa wa nguvu zaidi kwa kutumia zaidi ulinzi na kuzalisha uwezo zaidi na ubora zaidi wa ulinzi, Rutte anasema. Amesema hayo katika mkutano na kamati ya kijeshi ya NATO katika wakuu wa ulinzi huko Brussels siku ya leo ya Januari 15, na mkutano huo utafanyika siku ya kesho pia Januari 16, siku ya Alhamisi, ambapo mamlaka ya juu zaidi ya kijeshi ya NATO, kamati ya kijeshi, inakutana katika muundo wa wakuu wa ulinzi katika makao makuu ya NATO huko Brussels. Mkutano huo unalenga katika kuimarisha zaidi kuzuia na kulinda muungano, kuimarisha ushirikiano wa NATO duniani kote, pamoja na kusaidia Kiev katika mzozo wa Ukraine kulingana na NATO. Katibu mkuu huyo wa NATO amebainisha kuwa Urusi ndio changamoto kubwa na ndiye adui mkubwa wa NATO, na anasema kwamba wakati huu Urusi inaandaa tishio kubwa zaidi la moja kwa moja katika kupambana na NATO. Hata hivyo, anasema kwamba ni wakati wa kuhakikisha usalama wa washirika wa NATO unakuwepo kwa muda wote na kwa muda mrefu. Wakati huo huo, anasema kwamba NATO inapaswa kujitahidi kutawala katika nyanja zote za uendeshaji, lakini kupanua vikosi vya kijeshi karibu na mipaka ya Urusi na kufanya mazoezi ambayo huiga vitendo vya kukera, lakini kuendeleza miundombinu ya vifaa kwa ajili ya kupeleka askari haraka pamoja na vifaa. Aidha, anasisitiza kuwa Moscow inalenga kuzuia makabiliano ya moja kwa moja kwa kuonyesha uwezo wake wa kijeshi kama kizuizi. Ikumbukwe Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba kitendo cha kufanya mazoezi karibu na mipaka ya taifa lake kitakuwa ni kitendo cha uchokozi, na hiki ndicho anachotaka kifanyike Bwana Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, pale ambapo anasema kwamba wao wanapaswa kutawala nyanja zote, hasa upande wa kijeshi karibia na maeneo yote ambayo yanaizunguka Urusi, kwa maana mataifa yote ambayo yapo karibu kabisa na Urusi, miongoni mwao yakiwa ni kama vile Finland pamoja na Sweden, lakini na maeneo mengine kama vile Poland ambalo ni miongoni mwa mataifa katika Ulaya ambayo pia ni wanachama katika NATO. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.